Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nimetoka katika ndoa, yaani ndoa ambayo iliyokuwa sahihi, siyo ya zina, na wala sikutoka katika ndoa ya zina kabisa. Na yeye ametoka kutoka kwa baba yetu Adam ila an waladat abi wa ummi, mpaka akazaliwa na mama yake na baba yake, na hajanasibishwa na kaumu au na watu wa jahilia, na hajanasibishwa katika ndoa ya nani? Ya kijahili kabisa, ambayo karne zilizopita nyuma huko. Ittaqullaha wa'lamu anna hadha an-nabiyyu al-karim wa rasulun adhim. Cheni Allah subhanahu wa ta'ala, natambueni hakika huyu ni mtume mtukufu na ni mjumbe mtukufu kabisa. Elewa kwamba ndugu yangu Muislamu, huyu mtume ni mtukufu sana na Allah amempeleka kupitia kwa umma wote kabisa, sallallahu alaihi wasallam, ambaye Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtume kutoka kwa Abdullah, yani baba yake Abdullah. Jaa bidini lislam rasula ila khalqi kafata bashira litai'in wa nadhira lil'asin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa dini ya Kiislamu, hakuja kwa dini nyingine, amekuja kwa dini ya Kiislamu ambaye ni mtume kwa watu wote, iwe mzungu, iwe mpagani, iwe mchina, mtume huyu ni kwa watu wote. Tena ni mwonyaji, ni mwenye kutoa bishara pia. Kutoa bishara huko, anatoa bishara kwa wale ambao wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, anatoa bishara njema, na kwa wale ambao wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwonyaji kabisa. Na sisi ndiyo kwamba tumepata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hali ya kuwaonya wale ambao kuwatahadharisha na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtume ndio alivyotufundisha sisi. Faqad adda al-amana wa balagha risala wa nasaha al-umma. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametekeleza amana na akafikisha ujumbe ambao aliotaka Allah subhanahu wa ta'ala kufikishiwa sisi Waislamu au umma wote kwa dunia nzima. Wa nasaha al-umma, na akapa nasaha umma. Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umepata nasaha kupitia kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajammalahu biihsani sifat, na sifa zake ambazo ni nzuri kabisa, hasifikani kwa sifa mbaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakammalahu biakmal baina alkhalqi ajma'in. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mkamilifu wa ukamilifu wa viumbe wote, katika kiumbe ambaye aliyokuwa mkamilifu kabisa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elewa wewe ndugu yangu Muislamu, unamtia dosari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na unasema kusifiwa kwake ni bidaa. Tahadhari kabisa. Wamadahahu wa adhamahu rabbuhu biqawlihi ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa mbele yake na maswahaba wakamsifu na wakamtukuza. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hii tafsiru Tabari inasema yakulu ta'ala dhakara li nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa innaka ya Muhammad la ala adabin adhim. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia iliyokuwa juu kabisa. Allah amemsifu. Tukumbuke kwa maswahaba Namna ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutakusifu, tutakusalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume akawafundisha, yani salatu Ibrahim, wakamswalia namna hiyo. Hivi wewe, mimi na wewe umefika hadi kwa mtume asisifu unakatazwa? Maswahaba walikuwa wanauliza vipi tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe unafika hadi kwa unasema bid'a, asisifiwe. Wewe utakuwa punguani kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah na malaika yake, yeye mwenyewe anaswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena akatutaka sisi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, imekuja kwa upole, adatu nida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya wewe hujaiona? Elewa kufanya kwako hivyo, na aya zimo na hadithi zimo. Elewa ndugu yangu Muislamu, utakuwa mwisho mwema, utakuwa mwisho mbaya kwa kumkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asisifiwe, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu. Fa huwa salatu alayhi salam akmalu nnasi aqla, yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkamilifu wa akili, wa azkahum fahma, na ndiye ana akili na ufahamu uliokuwa mkubwa kabisa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsanu khalqa wa khuluqa, naye ni mbora wa viumbe na tabia. Sasa wewe unamkataza huyu bwana asisifiwe, wewe ni kiumbe bora eh? Ni kiumbe bora? Tambua huu mtukufu wa kiumbe na tabia amewafundisha watu namna ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuangalieni elimu tunapochukua, wapi tunachukua. Sio kila mwalimu unaenda kuchukua elimu. Wa ajwadahum yada al-fuqara wal masakin mu'tadila anqam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ni mzuri wa kutoa kuwapa mafukara wanaohitaji na kuwapa wale maskini. Yeye ni mbora kabisa. Je, wewe na mimi wafanya hivyo au unajiwekea mavyakula tu kutoa hutoi? Tena mu'tadilu qama, kima chake cha wastani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manasib al-a'dha, yale tena kuendana sambamba na kiwiliwili chake. Mushrabu launuhu baina al-humra was-sufra, yani rangi yake imechanganya wekundu wekundu na umanjano. Huyo ndo sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wajhuhu adyaq wa akmal min kulli ajmali khalaqahu Allah baina al-anam. Uso wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wenye mwangaza kabisa ukimuona, na ni mzuri kweli kweli kuliko viumbe wote ambao aliyeumba Allah subhanahu wa ta'ala. Dhu bahjatin nuriya, yani jabhatuhu nuriya, yani uso wake kabisa, bapa lake la uso ni lenye nuru. Wa tarafil kahil, yani na macho yake yenye kupaka wanja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka mtu akipaka wanja, yani mwanamke huwa anapendeza zaidi. Basi yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam automatic yuko hivyo. Azatul hawajib, nyusi zake zimesimama kabisa. Wa rajul sha'ri, na nywele zake anazichana kabisa, anachana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe kuoga huogi, kuchana nywele huna muda, kesho unasema Mtume asisifiwe.
Fanana naye? La, hamna kabisa. Tawilu unqi fil i'tidali wa jamal, yani shingo yake ni refu kidogo na ni nzuri kabisa. Wa ash'ar mankibaihi wasi'a sadr, yani nywele zake ni zenye kufika katika mabega yake mankibaihi, na kifua chake ni kipana kabisa, dhakhamul karadis, na viungo vyake virefu, viungo vyake baina ya jonti maungo yake ni marefu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapotaja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana budi sallallahu alaihi wasallam. Baina katifai khatim nubuwa, baina mabega yake mawili kuna muhuri wa utume. Hasnu sauti, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sauti nzuri kabisa. Bila shaka wengine ni walevi, yani walevi wa kusikia sauti, wakisikia tu analiwazika. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza unataka tu aendelee. Mufallajul asnani tudhi'u lidhullab, yani meno yake yana mwanya na meno yake hayo yanatoa nuru, yanaangaza anapokuwa na giza. Huyo ndo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhahaku baina ashabihi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anacheka, anafurahi baina ya maswahaba zake, na anacheka vile vile, anatabasamu. Hivi wewe, mimi na wewe katika nyumba yako, basi unakuwa mkali kweli, huna muda wa kucheka na watoto wako, wanakuona kama simba, mpaka yule mke wako anakuona kama simba. Yabda man laqiyahu bisalam, anaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayekutana naye anampa salamu. Hiyo ndo sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yatifu ala dhuafa, ni mpole na mwenye mapenzi kwa wale wanyonge, wale wanyonge kabisa. Yeye Mtume ni mpole kabisa. Wayarhamu masakina wasaghira wal aitam, na anahurumia masikini wadogo na mayatima. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahurumia. Man raahu badiha tahaba, mtu yote mwenye kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuogopa. Akimuona tu anaona huyu mtu si wa kawaida, anaogopa. Ni sawa sawa wewe umefika porini unamuona simba, hofu kali, huna amani, hutulii. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale mkorofi wa aina yote akimuona tu anatishika. Waman khalaqahu ahabbahu wa qadamahu fil mahabba wal mawadda ala nafsi wal mal wal iyal wa huwa mukammal. Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote anapochanganyika muamala naye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimuona tu anampenda automatic, akimuona tu anampenda na anatanguliza mahaba makubwa na ana mapenzi ya ndani kabisa katika nafsi yake na mali na familia zake, ndio mkamilifu zaidi kwa iyali yake, jamaa zake.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.